Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yo, what's good my people? Leo ni siku nyingine nzuri kabisa na kidesign kama niko na furaha sana kwa sababu PMBet wamekuja na promotion mpya. Promotion hii inajulikana kama Royal Win ambayo inaweza kupa nafasi wewe Mtanzania ambaye unanitazama sasa hivi kupitia screen yako right now, au unaweza ukajishindia magari. Kuna gari aina ya Nissan X-Trail lakini pia kuna Toyota Harrier. Ni rahisi sana kwa shilingi 500 ukicheza mchezo wote wa kasino unaweza kuondoka na magari hayo, lakini pia kuna pesa taslim. Ni rahisi sana. Nenda kwenye website yetu ukibonyeza ukiandika tu www.pmbet.co.tz inakuwa simple sana, unaenda unajishindia. Sisi hatukupi gari bila hela mafuta. Kwa hiyo una nafasi hapo ya kujishindia pesa lakini pia magari. Yes, hiyo ni zawadi nzuri sana kutoka PMBet. Mimi naitwa nicktozy na leo pata nafasi ya kukutana na my big brother Mr Pimbi. Kuna mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho anakifanya, lakini pia kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. My brother, mambo
Safi tu, mambo ni aje?
mzima?
Kwa hiyo mtu ambaye hajafunga ndio huwa anatabasamu, yeye ananuna tu.
Kuna ile saa ukimwangalia mtu, kuna saa fulani zikifikaga unaona mtu yuko serious na maisha, yani funga imefunga kweli. Funga ndugu.
Kwa hiyo mimi unavyoniona funga hajafunga kweli.
Ah, hujafunga bwana. Inaonyesha kabisa unataka kula vitumbua.
Huo ndio ushirikina. Mambo ni aje ndugu yangu?
Shwari kabisa.
Bwana.
Naona mambo yanazidi kwenda.
Ya, mambo yanaenda kweli kweli.
Pigia simu, niko sehemu fulani nafanya matangazo. Mimi ukiniambia unafanya tangazo ina maana kuna hela inaingia, mambo mazuri.
Tunamshukuru Mungu hatupati vikubwa sana, lakini hata hivi vidogo tunavyovipata tunamshukuru Mungu sababu wapo pia ambao wanalilia hata hicho kidogo ambacho mtu mwingine anaweza akakidharau. Kwa hiyo ukipata fursa ya simu zako kuitaita kwa ajili ya maokoto, jambo la heri sana. Jambo la kumshukuru sana Mungu kwa kweli.
Tupo kwenye mwezi mtukufu ndugu zetu Waislamu lakini pia na Wakristo, japo kuna kitu kinanishangaza, watu tupo kwenye mfungo wa Waislamu wapo na Ramadhani, Wakristo wako na Kwaresma, lakini kwenye miogo pale ndugu yangu foleni haziishi. Hiki kitu kinanishangaza sana. By the way, moja kitu ambacho nimekipenda kwenye mwezi mtukufu juzi, Rais Samia aliwaalika watu wengi sana maarufu kupata chakula cha jioni iftari, na moja kitu ambacho kilipendwa na watu ni mara baada ya Diamond na Harmonize kukutana, kusalimiana na kupiga story, picha zikawa nyingi sana. Kwako hilo ulipokeaje?
Kwangu mimi nimepokea kwa aina mbili, ama naweza nikasema nimepokea kwa pande mbili. Pande ya kwanza ni ya furaha, lakini pia pande ya pili ni ya masikitiko ama huzuni. Nikianza kuelezea kwenye upande wa furaha, muziki wetu bado haujakuwa sana. Kuna mahala tu kidogo tumejitahidi. Kwa hiyo ili muziki wetu ukue na usonge mbele, tunahitaji wasanii wawe na umoja, ushirikiano, waache chuki, wapeane support, ndio vitu ambavyo kila siku wadau tunavililia. Kwa hiyo hatuwezi kufurahi ama kufurahia kuona wasanii wakiwa wanaingia katika migogoro mikubwa, ugomvi na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande huo mimi binafsi nilifurahi sana. Lakini pia kama umemwangalia Diamond pamoja na Harmonize, wanaonyesha kabisa kila mmoja alikuwa na misi mwenzake. Unaona kabisa kwamba Diamond anaonyesha alimisi sana Harmonize, Harmonize alimisi sana Diamond. Ni kutokana na kwamba hawa watu wameshikana from the scratch. Umeelewa? Wameshirikiana vitu vingi sana. Kwa hiyo kule kumisi lazima kutakuwepo. Lakini upande sasa wa huzuni, mi binafsi huzuni imekuwa ni kubwa sana, na kubwa kwa upande wa Harmonize. Upande unajua Harmonize wakati anatoka WCB alitia huruma sana. Huo ndio uhalisia. Alitia huruma sana Harmonize wakati anatoka WCB. Na ile huruma ambayo Harmonize aliitia ama alionyesha ndio ilipelekea watu wengi sana kumuonea huruma na kumpa full support. Simaanishi kwamba asingetoka kwa huruma kwamba watu wasingempa full support. Lakini kuna namna ambavyo full support inakuwa kubwa kutokana na ile kutia huruma. Lakini pia alitoka na story kubwa sana ya kusema kwamba watu wanamdai hela nyingi sana, wamemzidishia, alilipa kiasi hiki wakataka tena kiasi kingine. Kwa hiyo zile ni situations ambazo watu huwa wanakuwa na huruma na mtu, wanamuonea huruma. Kwa hiyo Harmonize walimuonea huruma. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuanza kuzungumza na Diamond vizuri, Kuna support fulani itapungua ile ambayo ilipatikana. Kuna watu walimsupport kwa sababu ya huruma, kwamba alinyanyaswa, aliteswa. Sasa wamezungumza. Wale watu walikuwa wanamsupport kumkomoa Diamond. Wapo mashabiki ambao walikuwa wanamsupport Harmonize kwa ajili ya kumkomoa Diamond ama kumfundisha kusema kwamba okay, yeye ametesa vijana wake, amewalipisha mahela kibao. Kwa wale hawa watu usitegemee baada ya hawa watu kuzungumza vizuri support itakuwa kubwa kama mwanzo. Wanaweza kaendelea kumsupport Harmonize, lakini sio kwa 100% kama awali. You get the point? Yeah, so mimi nilipokea kwa njia mbili hizo.
Hii ina maana kuwa Mr Pimbi analiona anguko la Harmonize kimuziki.
Of course unaweza ukaliona anguko kwa sababu tukichimba kwa ndani zaidi, Harmonize alipendeza zaidi kuweka bifu na Diamond Platnumz. Kuna namna ambavyo yeye mwenyewe alijitengeneza. Namna ambavyo Harmonize alijitengeneza, alikuwa kila kitu anachokifanya watu wanafanya comparison kwa Diamond Platnumz. Umeelewa? Sasa saizi watafanya comparison kwa nani? Marioo? Rayvanny? No. Kwa hiyo kuna kitu fulani ambacho Harmonize atakuwa amekipunguza kwenye mziki wake. Diamond atafanikiwa kwa sababu yeye hakuutengeneza mziki wake kutengeneza battle na Harmonize. Labda by that time wakati Diamond ana battle na Alikiba tungeweza kuelewa kwamba kama Alikiba angeamua ku sort out matatizo tungeona Diamond alikuwa anajitafuta kwa Alikiba. Lakini binafsi naona anayeingia hasara kubwa sana ni Harmonize.
Hakupaswa kufanya kile ambacho amekifanya.
Alipaswa kufanya kwa sababu tunataka wawe sawa,
Au kama unasema
washirikiane, lakini hakupaswa kufanya kwa sababu ya aina ya mziki wake, namna alivyoutengeneza. Hata ukimsikiliza Harmonize wakati anatoka WCB, almost 70% ya nyimbo zake zilikuwa zina diss Diamond au WCB. Zili nyimbo zake alikuwa anazungumza namna ambavyo hakutendewa haki WCB. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ukuta ni nyimbo anaimba ya kuelimisha, lakini lazima ataigusa WCB. Kwa ndivyo ambavyo mashabiki walimzoea. So now hatuwagusa WCB. Kwa hiyo kuna radha fulani, kuna huruma fulani ambayo mashabiki walikuwa nayo itaanza kupotea. Ikipotea ndo namna ambavyo na wewe unapunguza nguvu kubwa sana kwenye fan base yako.
Nikimtolea mfano Rayvanny, mbona Rayvanny anaendelea kuwin kwa sababu Harmonize sasa hivi anaelewana naye, Diamond wako sawa. Wewe hujamfikiria pia kwa namna hiyo Rayvanny labda au naye ameshuka kimuziki?
Rayvanny hakutoka kwa fujo. Nadhani kama uliangalia Rayvanny alitengeneza mpaka video ya kumshukuru Diamond Platnumz. Umeelewa? Hakutoka kwa vurugu. Rayvanny hakutoka kaanza kusikia anawatungia nyimbo WCB, anamtungia nyimbo Diamond, hakutoka ikawa hivyo. Tena katoka muda mfupi wamefanya collab. Kwa hiyo hakutoka katika mfumo huo Rayvanny. Tofauti na Harmonize alivyotoka WCB. Nadhani wewe unakumbuka, vuta kumbukumbu. Wakati anatoka Marekani anashuka pale airport. Wallahi wa billahi, mama yangu si nini, shahidi mama yangu, si mama yangu nimlete hapa. Aliniambia nishike mkono, nipe mkono, uniwezi kiserikali. Umesahau hiyo bro? Ilitengeneza huruma sana kwa Watanzania hiyo. Sana, na ile ilifanya watu wakamsupport Harmonize kwa huruma waliokuwa nayo, wakihisi kijana amenyanyaswa, ametozwa pesa nyingi sana.
Sawa. Nikirejea kwenye kila point ambayo umesema kuhusiana na wao kuelewana, lakini pia mmoja kuanguka kwa sababu ya maelewano yale, unadhani pia hiyo ndio inayompa sababu Alikiba kutokutaka kuelewana na Diamond mpaka leo, although inaonyesha Diamond yeye yuko tayari kabisa kuelewana na Alikiba?
No. Mziki wa Alikiba hautegemei Diamond. Alikiba ni mtu ambaye kwanza ukiangalia nyimbo zake hatoi back to back. Hana pressure ya kutoa nyimbo. Kwa mziki wa Alikiba hautegemei. Unajua Alikiba ni mmoja wa watu ambao wanapendwa sana, alafu wana vipaji vikubwa. So kama angekuwa na fujo nyingi sana, sioni msanii ambaye angeweza kuja kubattle na Alikiba. Lakini shida ni kwamba Alikiba sio msanii wa mavurugu, lakini pia hana pressure ya kutoa nyimbo back to back. Kwa hiyo Alikiba hata angezungumza na Diamond muziki wake ungekuwepo pale pale.
Labda Diamond ambaye ndo tumemzoea mtu wa kutafuta mavurugu, ndo tungeona muziki wake unasheki.
Lakini nimesikia baadhi ya wadau wa muziki wanasema kuwa Alikiba akitaka kuendelea kuwin asiongee na Diamond. Yaani wasielewana kama ambavyo sasa tunaona Harmonize na Diamond wanaenda kuelewana kwa sababu tu ule ushindani ambao umeendelea kuwekwa yani baina yao. Yani inaonekana kuna bifu, though wenyewe wanasema hakuna bifu, ila sisi ile bifu ambayo tunaiona ndio ambayo inazidi kumkeep Alikiba alive, kwa sababu Diamond yeye muziki wake umesha penetrate na umeshafika mbali zaidi. Inaonyesha kuwa Alikiba ndo anatumia upepo wa Diamond na si Diamond anatumia upepo wa Alikiba.
Kama Alikiba, ushindani ule wa Alikiba na Diamond uliisha pale ambapo Harmonize alitoka WCB. Kwa hiyo ule ushindani ukahamia kwa Harmonize. Kwa hiyo kuanzia pale Alikiba hata angefanya jambo lolote lisingekuwa na mshtuko.